Aina tatu za kunena kwa lugha. Kuna aina tatu za kunena kwa lugha. Aina ya kwanza inapatikana kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu alipowashukia wote wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Kwa hiyo aina ya kwanza ni kunena kwa lugha nyingine. Yaani kama wewe ni Mswahili unaanza kunena Kiingereza. Kama ni mzungu anaanza kuongea Kichina ambacho hajawahi kujifunza. Kama Mchina anaongea Kitailandi, lugha ambayo hajawahi kujifunza. Ndicho kilichotokea kwa Matendo ya Mitume sura ya 2. Mitume waliongea kwa lugha nyingine. Aina ya pili ya kunena kwa lugha ni kunena kwa lugha kwa kunena maneno ya siri kati yako na Mungu. Roho yako inaongea lakini akili yako haina matunda. Ndio ile unasikia watu wananena raba ya karaba sikaramo, yani lugha ambayo haitafsiriwi kwa lugha yoyote ile iliyoko huko duniani. Hiyo ni aina ya pili ya kunena kwa lugha ambapo mtu hunena mambo ya siri kati ya roho yake na Mungu, na hakuna mtu anayejua hiyo lugha. Sio watu, sio shetani, ila Mungu peke yake ndiye anayeelewa kile ambacho mtu ananena. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema ni unaugua kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu anakuwa anaugua ndani ya mtu kiasi ambacho mtu hawezi kutamka maneno yoyote yale. Ndiyo ambayo mara nyingi watu wamekuwa wakiitumia ama tumekuwa tukiitumia kwenye makanisa mbalimbali. Unaona watu wengi wananena kwa lugha, wanaomba kwa kunena kwa lugha ambayo haiwezi kutamkika wala haiwezi kueleweka kwa akili ya kibinadamu. Aina ya tatu kwa kunena kwa lugha ni kwa kunena kwa lugha ambako kunaweza kutafsiriwa. Yaani mtu anaomba raka ya pasika rika rapa, lakini yeye anayeomba ama mtu mwingine ambaye ana karama ya kufasiri lugha anaweza akaelewa. Wakati huyu mtu anafanya rika raba baba raka ya baba, yeye mwenyewe anakuwa anaelewa anachokinena, ama mtu mwingine mwenye karama ya kufasiri lugha anakuwa anaelewa kile ambacho anakinena. Ni Wakorintho wa kwanza, amini, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5 inazungumzia hiyo habari. Unanena na unaelewa. Anasema mkiwa mmekusanyika na watu wengi ni heri kutubu. La kama kuna mtu ananena basi ni heri akinena kwa lugha basi apewe na kufasiri. Kuna kunena kwa lugha kunako tafsiriwa, lakini anayetafsiri ni yule mtu ambaye ana karama inaitwa karama ya kufasiri lugha. Hizo ndizo aina tatu. Kwanza, kunena kwa lugha nyingine. Kunena kwa lugha nyingine. Pili, kunena kwa siri. Unanena kwa lugha lakini ni siri. Wewe mwenyewe akili yako haijui, lakini roho yako inaugua kwa kutoweza kutamkwa. Tatu ni kunena kwa lugha kunakoweza kutafsiriwa. Hauongei lugha ya kibinadamu, lakini kunakuwa na uwezo wa kuelewa kile unachokiongea, unaelewa unaomba nini au unaongea nini. Ama mtu mwingine anaweza kufasiri kile ambacho mtu anakinena. Mungu akubariki.